Mechi ya Al Ahly dhidi ya Yanga ikiwa ni mechi ya sita kukamilisha mechi sita za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika inatazamiwa kuwa na mvuto wake. Mvuto kutokana na ukweli kwamba timu zote mbili hivi sasa zimekuwa na viwango bora haswa na hasa kutokana na walimu wao Marcel Koller wa Al Ahly raia wa Uswizi pamoja na Miguel Gamondi kocha wa Yanga raia wa Argentina. Sasa wote wawili wana mbinu tofauti tofauti, lakini kubwa zote hupenda kumiliki zaidi mpira, zote hushambulia, hushambulia na kushambulia, hazipendi kukaa sana nyuma. Matokeo yake tunatarajia kuona mechi ya kuvutia katika maeneo hayo, hususan ya kiufundi. Zote zimeshafuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika zikiwa zimebakiza mechi hii moja ambao wanakutana wao wawili, lakini ambacho hakifahamiki mpaka sasa nani atamaliza akiwa kileleni, nani atakuwa wa pili, lakini wote wameshafuzu mpaka sasa. Al Ahly ambao ni wenyeji, hii itakuwa Al Ahly hapa Yanga. Al Ahly kwa mujibu wa CAF, kabla ya kuanza kwa mechi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hizi zinazoendelea na kuhitimishwa katika raundi ya sita, Al Ahly ni timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Yanga ni timu namba 15 kwa ubora barani Afrika. Kumbuka Al Ahly walitoa ubingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kukosa ubingwa kwa sababu ya sheria ya bao la ugenini. Wao na USM Alger matokeo ya jumla yalikuwa 2-2. Lakini kwa sababu Yanga walifungwa kwao 2-1 kwa Mkapa, wao walishinda kule Algeria 1-0, matokeo yakawa 2-2, hivyo Yanga wakaukosa ubingwa. Kwa hiyo namba 15 na namba 1. Nafasi hizi huenda zikabadilika, hususan Yanga. Al Ahly itabaki pale pale kwa muda kidogo kwa sababu ina pointi nyingi. Lakini Yanga huenda ikabadilika kutokana na ukweli kwamba sasa imepiga hatua zaidi kwa kuingia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa ambayo haikuwahi kuifikia miaka 25, ilikuwa haijawahi hata kuingia hatua makundi. Nambari nyingine muhimu ni juu ya passes. Al Ahly mpaka sasa wameshapiga pasi 2411. Yanga pasi walizopiga wao ni pasi 2353. Kwa hiyo kwenye eneo hili unaona Al Ahly wako juu kidogo kuliko Yanga. Ndio pasi hizi kwa pasi hizo. Umiliki wa mpira kwa wastani, hizi zote ni timu ambazo ni dominant katika mechi zao. Huwa zinatawala zaidi mechi na sio wapinzani kutawala mechi. Wakitoa sare, wakifungwa, lakini wao ndio mara nyingi hutawala mechi. Al Ahly kwa wastani baada ya mechi 5 za hatua ya makundi wanamiliki mpira kwa asilimia 56. Yanga kwa wastani mpaka sasa inamiliki mpira kwa asilimia 54. Lakini sio hilo tu. Mpaka sasa baada ya mechi 5 Al Ahly wameshapiga mashuti ya kulenga lango. Mashuti ya kulenga lango wameshapiga 23 na kuwa ndio timu namba 3 kwa kupiga mashuti mengi ya kulenga lango katika hizi mechi 5. Yanga wao ndio timu namba 1 wakishirikiana wakiwa pamoja na Mamelodi Afrika Kusini wamepiga mashuti ya kulenga lango 27. Ndio timu namba 1 wao na Mamelodi. Wa pili wakiwa amini watatu, kwa sababu namba 1 2 zimeshikwa na Yanga kwa kupiga mashuti 27 27. Amini Yanga na Mamelodi mashuti 27 27. Kwa hiyo Al Ahly namba 3 imepiga mashuti 23. Lakini kuna eneo lingine pia. Mashuti kwa ujumla, Al Ahly wameshapiga mashuti shots kwa ujumla bila kujali yamelenga lango au hayajalenga lango, lakini yasiyohusisha mashuti yaliyokuwa blocked. Ahly wameshapiga mashuti 52 na ndio 23 yamelenga lango. Yanga wameshapiga mashuti 58, 27 yamelenga lango. Kwa hiyo unaweza kaona katika majaribio ya kupiga mashuti Yanga wako juu zaidi kuliko Al Ahly. Sio hilo tu. Yanga mpaka sasa ndio timu inayoongoza kwa kufunga mabao mengi, imefunga mabao 9. Al Ahly yenyewe imefunga mabao 5. Hapo naona Yanga iko juu. Lakini pia kuna kitu kingine. Al Ahly katika pasi zao 2411 wanapiga pasi za kwenda mbele, forward passes, wanapiga pasi 748 za kwenda mbele. Yanga forward passes, pasi za kwenda mbele wanapiga pasi 833. Wameshapiga pasi 748 kwenda mbele. Yanga wameshapiga pasi 833. Kwa hiyo kwa pasi za kwenda mbele Yanga wako juu kuliko Ahly. Al Ahly ni right sided team, kwa maana kwamba mipira yake mingi inapiga upande wa kulia. Kwa sababu gani? Pasi za kwenda kulia Pasi za mwelekeo wa kulia Al Ahly wameshapiga pasi 700. Yanga pasi za kwenda kulia ni 593, 593. Na ninasema kwenda kulia Al Ahly ndio maana ni right sided team sometimes, wakati mwingine ni kwa sababu pasi za kwenda kushoto Al Ahly wanapiga 676. Yanga pasi za kwenda kushoto ni pasi 592. Kwa hiyo tofauti unaona ni pasi za kwenda kulia zimezidi pasi za kwenda kushoto kwa pasi moja tu, ambayo ni kisehemu kidogo tu, ni negligible, ni kana kwamba ziko sawa. Yanga kushoto wanashambulia, kulia wanashambulia, na hivyo kwa wakati mgumu wapinzani katika kuwamaki wakati mwingine. Na yote inatokana na ukweli kwamba wana wachezaji ambao hufanya rotational, zile tunasema rotational movements, mizunguko ile ya kubadilishana nafasi kwa wingi sana. Hapa nazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, si ajabu kumkuta kati, alafu kulia yupo Stephane Aziz Ki, au Maxi Mpia Nzengeli akaja kati, Aziz Ki akaenda kushoto, Peodoh akawa kulia, au Peodoh akaja kushoto, Aziz Ki akaja kulia, alafu Maxi akaja kati. Wamekuwa wakifanya hivi sana, na pia wakishirikiana mzunguko huu pamoja na mshambuliaji kinara. Anaweza kawa Kennedymusonda, anaweza kawa Mzize, na sasa anaweza kawa Joseph Guede. Lakini pia kuna Mudathir Yahya Abbas, naye anazunguka sana kule mbele. Kwa hiyo ndio maana pasi zinaenda side zote. Lakini hiyo haitoshi. Kuna pasi za kwenda nyuma, tunasema backward passes. Yanga pasi za kwenda nyuma wanapiga pasi 335, washazipiga. Al Ahly pasi za kwenda nyuma wapiga pasi 290. Mwingine anaweza kushangaa kulikoni? Hapo tunazungumzia direct football. Pasi zinaenda nyuma kivipi? Ni kweli inaweza ikawa ni athari, lakini pia inategemea zinatumika katika mazingira yepi. Pale timu kwa mfano inaongoza, inataka matokeo yawe maintained, yabaki vile vile kuelekea mwisho wa mechi, basi pasi wakati mwingine zinapigwa pigwa nyuma kwa ajili tu ya kupoteza muda kwa namna ambayo ni ya kisheria, huwezi kuadhibiwa. Eneo lingine la namba linalotofautisha baina ya timu hizi mbili ni eneo la tunasema conversion rate, yani uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Yanga mpaka sasa kutokana na idadi ya mabao waliofunga ambao ni mabao 9, wakiwa wameyafunga baada ya kupiga mashuti 58, maana yake conversion rate ya Yanga, conversion rate kubadilisha nafasi kuwa mabao ni asilimia 15.5. Wakati Al Ahly ambao wamepiga mashuti 52 wamefunga mabao 5, conversion rate wao ni asilimia 9.6. Yes, Yanga ni 15.5. Hili ni eneo lingine pia linalotofautisha. Lakini eneo lingine la namba linalotofautisha Yanga, mipira ya juu, tunasema aerial duels, mipira ya juu, aerial duels, Yanga huwa wanafanikiwa kwa asilimia 49.1. Al Ahly wao aerial duels, mipira ya juu, migongano ya mipira ya juu, aerial duels huwa wanafanikiwa kwa asilimia 61.7 asilimia. Kwa hiyo unaweza ukaona Al Ahly kwenye mipira ya juu wanafanikiwa kwa wingi zaidi kulinganisha na namna Yanga wanavyofanikiwa katika kucheza mipira ya juu. Lakini kingine labda itakuwa namba ya mwisho kukupatia leo hii, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwamba mpaka sasa timu zinazoongoza kwa kupiga pasi zinazofika kwa usahihi zipo tatu. Yes, namba moja ni Mamelodi ya Afrika Kusini, inapiga pasi 483.2 kwa wastani pa mechi, au tuseme around pasi 483. Namba mbili ni hawa Al Ahly, wao pasi sahihi huwa wanazipiga kwa mpaka sasa kwa wastani wanapiga pasi 401 katika kila mechi, wastani pasi 401. Watatu ni Yanga, miongoni mwa timu zote 16 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya mechi 5-5. Yanga wanafuatia, wao wanapiga pasi sahihi kwa wastani wa pasi 392 katika kila mechi. Jambo lingine ambalo Yanga wanajivunia ni kwamba katika timu zinazoongoza kupiga kona, Yanga ndio inaongoza kupata kona nyingi, kwa sababu wapinzani wanapozidiwa kidogo tu hutoa mipira nje ili kuwa kona. Yanga mpaka sasa washapiga kona 33, ndio wanaongoza. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba ni mechi ambayo kwa namba nilizokutajia hapa unaona mambo mengi kama yanataka kufanana fanana. Sasa je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Endelea kufuatilia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii hakuwa mwingine, ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.